Hiyo waki inakuwaje mzee?
Yeah, I'm good, I'm good. Wako ni aje?
Poa sana. Sijui kama uko na muda tuweza ongea, maana nakupigia direct kutoka Radio Bayana ndugu yangu.
Kuna issue gani mzee?
Ni surprise, najua imekuwa surprise, lakini tumesema tukutafute kwa sababu ya ishu moja na mbili hapa. Kwanza hongera sana, tumeona katika launching ya Mvera ile tumepiga ile theme song poa sana.
Asante.
Hivi ilikuwaje mzee mpaka tukaingia mle kwenye ile idea ya movie?
Ndio.
Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba yani cost, yani wewe ndo umefungua macho wasanii wengi kwamba pia wanaweza husika katika movie bila kuigiza, lakini wakatengeneza ile theme song ambayo ikawa inatumika kwenye movie.
Just being authentic na kuwa original na unique. Na mwisho siku brand yako inakudefine mwenyewe.
Mm.
As much as mtu anafanya culture, anything that aligns with culture itakutafuta, utaona tu unapata hiyo nafasi.
Mm.
So yeah, kama unaji align na ma drugs ama nini, pia kitu cha drugs itakuja kita align na wewe. So Mvera was all about the modern Mekatilili, na since mimi ni mtu ambaye I've been pushing the agenda ya culture na traditional and unajua culture zetu za pwani and yeah, African at large, ikawa tu ni rahisi.
Mm. Mm.
Plus mi nina historia nzuri tu sana na watu ambao wanafanya hizo ma acting pale na hata director Anguka, so ikawa tu rahisi kuni reach na yeah, ikawa ni concept nzuri ya niwakilishe tamaduni zangu, basi ikawa hivyo tu.
Mm. Mm. Mm.
Haikuwa na chemistry yoyote zaidi hapo ama njia yoyote ingine zaidi ya kwamba nimejialign na hizo vitu.
Okay, na pia tuseme katika hiyo movie tumeona ile theme song ilikuwa ni ya kitamaduni aina ya Kimijikenda, sio?
Yes, Mijikenda na Swahili, Swahili na Mijikenda. Although Swahili Mijikenda is just one thing, lakini ilikuwa kama mimi nimeweza kurepresent ama nimetumia lugha ya Swahili na Mijikenda the native kabisa. Yeah.
Ehe. Okay, na pia juzi kati hivi tumeona msanii yule jamaa anaitwa Khaligraph aliweza lakini hiyo trending naona imeisha, lakini aliweza kufanya ile diss track ya kiwajibu wa Bongo, lakini wewe watu wengi wakawa wanatarajia pia wewe utakuwa saidi ya huku sana ukitetea Kenya hip hop, lakini haikuwa hivyo. Sijui kama wewe ulichukuliaje hili swala.
Sasa kulikuwa na diss, kulikuwa na beef yoyote kwanza?
Si ilionekana kwa sababu watu wengi walipokuwa wamekufanya
Hakukuwa na beef. Niwasaidie tu watu, hakukuwa na beef yoyote. Ilikuwa ni strategy tu ya jamaa. What happened ni kwamba Kali alifanya interview akamock uvaaji na how market ya Tanzania ipo, plus kuna watu akacatch feelings kadhaa, yeye akaona akamwambia nyinyi hamna mbili lolote, kama mnaweza ni disini. Sasa yeye ndo alitaka watu wamdiss.
Wow.
Sasa ni funny thing kwamba huwezi kupiga mtu kaja kuchokoza. So wale ambao waliweza kurusha mangoma haraka haraka, labda naweza sema ni wale wako desperate, walikuwa wanataka hiyo slot ya kumdiss ndio wapate mileage maybe, sijui.
Mm, mm, mm,
Lakini after that yeye pia akawa ametengeza strategy kwamba mimi pia nitawachana, lakini what he did na Bongo Flava, hiyo ilikuwa so diss.
mm,
Ile ngoma ya Khaligraph ni kupay homage, amepay homage, ameongea kuhusu wasanii kama kina Ngwea, J Moz, Professor, mpaka mwisho akasema hawezi kudiss Fid Q, yeye ni top 5 wake, anaweza choose any number. So ilikuwa tu ni kuchangamsha game ambayo ilimsaidia yeye na the affiliation yake.
mm, mm.
Alafu pia in Tanzania watu kama kina Rosa Ree nini walikuwa wamenyamaza kwa muda pia, ama wametulia, ama walikuwa pia ametoka maternity nini, ana uzazi yani. So pia akaona ni kitu cha kurukia faster, lakini watu wanaofanya kazi kila siku hawakuhitaji kufanya hiyo challenge kwa sababu watu wana kazi zao zinafanya vizuri, watu wana mambo yao yanaenda.
Oh. Mm.
Huwezi yani kwa mfano wewe sasa unatoka zako Nairobi unaenda Mombasa, uko kwenye barabara na drive, huwezi kukubali uache gari lako utoke uende kwa gari la mtu mwingine, si utapata ajali, unaona?
Ni kweli kweli kweli.
So inabidi kama wewe una njia yako ulikuwa unaifuata hivyo. Plus mimi kwangu siwezi chukulia negative ama positive, naichukulia kwamba imeserve purpose yake.
Mm.
Sasa kama kuna watu imewasaidia sawa, kama haijawasaidia pia sawa. Funny thing, watu wengi waliofanya ngoma hizo zilitrend hizo ngoma, baada ya hapo watoe ngoma zao, Tuone kama zita trend hivyo. Hiyo ndo point. Isiwe tu kwamba lazima hip hop iwe defined na watu kudisiana na kubishana. Baada ya kubishana kuna maisha yanafaa yaendelee. That's it.
Okay, na pia tukiangalia kwa ujumla naweza sema Kenya nzima, wewe ndo msanii wa kwanza ambaye umepata sana media tour Tanzania na umeweza kuhang sana na wasanii wakubwa. Ipi siri yako bro? Maana
Hamna siri zaidi ya kunywa maji na kulala, ndugu yangu.
tukiangalia bro, Kikenya Kenya hapa tunajua kwamba ukiwa uko Nairobi ndo unasikika sana Tanzania kuliko ukiwa Mombasa. Hasa sijui kama kwako imekuwaje.
Hiyo nadhani ni mindset tu ya watu na kasumba na propaganda nyingi. Mi nadhani hata ukiwa Chonyi right now, ukiwa huko Mavueni, huko Mujanaheri, Lamu, Mpeketoni huko ama Lungalunga, Voi, sijui wapi, unaweza imba na dunia nzima ikakusikia tu. Kwa mfano, huyu Fadhili Williams alitokea wapi? Alitokea hapo Taita na akajulikana dunia nzima na Malaika na kupenda Malaika. Sawa na kina Malika, sijui kina nani, you can really really mention a few. Unaona, Fundi Konde ametokea Mombasa na akaenda dunia nzima, unaona. So mi nadhani kwamba ni mindset tu, ni mindset kwamba lazima sijui uhame uende jiji ndo ukifanya vitu vyako vinaonekana. No, no, no. Kama wewe uko unique, una kitu chako, una uko consistent, una bidii na unafanya vitu quality, na pia we ni bidhaa, yani wewe unaweza uzika, wewe ni item ambao watu wengi wanaitaka pale nje, wataitafuta kokote ilipo, ndugu yangu. Yeah.
Kweli. Alafu pia tukiangalia Kaa La Moto ni lecturer wa Swahili ama ni wa nini? Kwa sababu huwa tunakuona sana katika hizi ma university hususan Pwani University. Sijui kama tunaenda pale.
Ni Swahili language and the culture. Naongelea Swahili culture, naongelea kitu watu wanafaa waelewe kwamba mimi nilimaliza mpaka form 4, sikuenda university ama college ya mtu yoyote. Kitu ambacho kiliwahi kutokea ni kwamba baadhi ya maprofesa walikuwa na quote baadhi ya mistari yangu kwenye vitabu vyao, na pia vitu ambavyo nimevifanya sana kwa muziki wangu vilikuwa vina align sana na knowledge nyingi. Sasa kuna kijuzi kati nikapata deal moja ya Mozilla Firefox, kama unaijua, all the way from the States, ambayo ilikawa na collect database kwa lugha ya Kiswahili kuingia kwa teknolojia na kusaidia masuala haya ya twaje hawa hizi ma robot hawa, so hizi hawa wanaongea hizi kama robot wanaongea, lakini wanaongea fluently, so ikawa ni mambo ya mitandao kabisa nini, yeah.
Swahili.
So after that maprofesa baadhi hapa East Africa wakapass agenda kwamba Kaa La Moto apewe hiyo presidential professional certificate. Ndo hivyo, ndo after that nikawa professor. Been invited in a lot of university in East Africa right now. Sana sana nyinyi mnaona Pwani kwa sababu ndo napost kila wakati, lakini pia Nairobi University na pia hata hizi University of Dar es Salaam, UDSM ambayo iko Dar es Salaam, na yote ni kwa sababu ya the knowledge and the IQ ambayo God has gifted me nayo, na pia naweza sema pia ni kwa sababu ya kupenda tu culture yangu na Swahili na kufanya research kwa muda mrefu na yeah, hivyo sasa I don't teach, siendi kufundisha, na kama kwa mwezi naweza enda mara mbili, na ndio hivyo, tunalipwa vizuri, tunaenda kwenye kama hoja fulani imekuwa imezuka, ama kama workshops, ama kama kuna masuala fulani ya kilugha ambayo yanashinda watafiti, ndo tuna involviwa sisi tuende kusaidia wasomi wanapataje maana fulani ama kitu gani. So we connect the community and the yani tuna connect kabisa jamii na masuala ya vitabu pamoja. So that's
So tutarajie kuona kitabu cha Kaa La Moto mwaka.
of course, in 5 years or 3 years kuna project ambayo ipo kwa 3 years, kuna project ambayo iko kwa 5 years, so vitabu vitakuwa karibia vinne. So tuendelee. Unajua mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanafichaga silaha nikienda vitani, na ndo kitu kimoja ambayo nadhani wapwani right now hawaelewi na mimi, ndio maana wakinionaga kwenye maforum milango mingi mingi nafungua mapicha picha, wanasema hey, nachekaga nikiona wakisema napiga picha sana kuliko kutoa project. Wako kwenye roho nataka kuwauliza Hivi wamemaliza albamu zangu mbili nilizotoa mwaka jana, kwa sababu mwaka jana nimetoa album mbili kabisa, ngoma 15 15 nadhani, hizo ni ngoma 30. Sasa kama wamemaliza hizo ndo waseme. Na pia vile vile vitabu vipo kwenye process. Huwa sipendi kusema tu vitu vyangu, napenda watu waone. I'm not good in talking siku hizi, napenda kunyamaza kwa sababu kimya ni silaha tosha. Ila pia kuna vitu vingi sana ambayo vinafanyika katika hii miaka ambayo imekuwa na Kaa La Moto mpya ambayo watu wengi wanashangaa naye. So kuna vitu vingi ndugu yangu.
Okay, alafu juzi kati hip hop ilikuwa inaitimiza 50 years toka ianze. Ukawa na sherehe pale Nairobi, lakini Kaa La Moto hatukumuona pale. Hii
Mi si kama hujaona pale ina maana sikuhusishwa, na kama mimi sijahusishwa sipendaji kujipendekeza kwa vitu ambavyo sipo, ila tu popote hip hop ipo, mi nipo. So either niwe physical, mentally, ama niwe ngoma yangu itachezwa, like lazima nitakuwa hapo. So si lazima nionekane physical ndo nione. Kama kwa mfano sasa, kwani nimekuja redioni sasa?
Haujakuja redioni.
Asante, lakini si niko redioni sasa. Asante. Japokuwa sipendi interview, lakini imebidi nichukue hii. Umeniiba kwa sababu umenipiga na namba yako ya kawaida, lakini
Imekusurprise.
singepatikana.
Alafu tukizungumzia kuhusu Kubwa Studio.
Yeah.
Tunakumbuka ulikuwa manager pale. Hivi bado tuko manager, bado tunaendelea kufanya manager ama tumeacha?
Right now mi niko busy na vitu vingi sana, so kitu naweza ambia watu ni kwamba Kubwa Studio inaendelea vizuri na kazi zinafanyika kama kawaida na hakujabadilika chochote. Sema mimi ndo sipo, sipatikani, yani niko busy, lakini bado niko affiliated na Athman Babas. Athman Babas ni ndugu yangu kabisa yani. Na pia Kubwa Studios ni nyumbani, so ni sehemu ambayo mara kwa mara napitia nini, lakini kwa sasa nimekuwa na travel sana, kama sasa hivi mwenyewe nipo mbali kidogo, so Kubwa Studio iko, so lazima mi niweko ndo iwe active. No, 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 hata before mimi Kubwa Studio ilikuwa iko tayari, so niko affiliated na wao, lakini siko moja kwa moja kusukuma hii hii hii, na vitu vingine pia ni chini ya maji sana. Nikisukuma ama nikifanya, so lazima nitangaze kama wakati wa nyuma. So bora kazi iendelee na kazi ziwafikie wadau, hiyo ndo muhimu.
Sawa kakangu, shukran sana kwa hayo machache na kuomba na kutakia uwe na siku njema.
Asante sana ndugu yangu, peace and love bro.
Wazi.